Tuna magereza 10 ya kimkakati ya kilimo nchi nzima ambayo tunazalisha sehemu kubwa ya mahindi ya kutosha kabisa kwa kuhudumia wafungwa na mengine hata kuweza ikiwezekana kwa baadaye tuweze kuweza kuuza na kuingizia mapato. Na mpaka sasa tumefanikiwa kupata matrekta kupitia shirika letu la Cooperation Soul, ambapo tunapeleka huku kwenye magereza hayo 10 ya kimkakati kwa ajili ya miradi mikubwa sana ya kilimo. Kwa hiyo haina maana kwamba tulikuwa tunazungumzia magereza 10 ya kimkakati basi magereza mengine ambayo si ya kimkakati yalale. Kwa hiyo ni changamoto ya magereza mengine nchi nzima, ukiachia hayo 10 ambayo yana maeneo ya kilimo, lazima maeneo yale yatumike ipasavyo. Huwezi kwenda sehemu ukakuta kuna ekari 100 alafu tunapewa taarifa kwamba zinazotumika ni ekari 10. Kuna shamba hapa la mpunga ambalo uzalishaji wake kwa kweli unazorota jua kutokana na changamoto ya vitendea kazi. Nilivyouliza hapa katika mpango wenu kazi ambao mmeuandaa, mnadhani kitu gani kimekwamisha na kitu gani kikipatikana mnaweza mka take off? Wakaniambia wakipata power tiller 2 basi watazalisha mpunga wa kutosha ambao utaweza kutumika hapa, pengine na mwingine wa ziada vile vile kuweza kuuza, kitu ambacho sasa kitafanya ile dhamira na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametupa ya kuhakikisha kwamba magereza yetu yanajitegemea, na gereza hili nalo limechukua nafasi yake katika kutimiza malengo hayo. Kwa mimi ninachotaka niwaahidi ni kwamba tutafanya kila linalowezekana hizo power tiller 2 zije hapa haraka iwezekanavyo. Kupitia shirika letu la Cooperation Soul ya magereza, tuharakishe haraka, tutakisha tunaharakisha haraka tulete fedha hapa kwa ajili ya kuwekeza sasa kwenye mradi huu wa samaki. Nimepewa taarifa kwamba mchanganuo uliofanyika unaonyesha uwezo mkubwa sana kuzalisha samaki wa kutosha wa kiwango kizuri na wateja wa kutosha wapo. Kwa hatuna sababu ya kukaa hapa tukawa na maeneo ambayo very potential kama hili halitumiki. Tukiwekeza fedha hizo kidogo, nadhani shilingi zaidi milioni hazifiki milioni 300. Kupitia shirika letu la biashara la magereza tuna uwezo, provided kwamba tuna hakika kwamba fedha hizo itarudi haraka na mradi huu utakuwa na tija. Kwa mimi nalichukua kwa uzito, nitakaporudi ofisini tusukume haraka fedha hizo zije ili mradi huu uweze kuanza mara moja. Na baadaye sasa wakati tukiwa tumeanza tufikirie ile dhamira ya uchumi wa viwanda kwamba jeshi la magereza wakati ulifikirie kwa baadaye kuna kiwanda chake cha sasa wenyewe cha kusindika mazao. Ni mambo ambayo yanawezekana.
Mkakati wangu mimi nimebadilisha hata muda wa kutoka wafungwa. Wafungwa wanatoka asubuhi na kurudi jioni. Hakuna mfungwa ambaye anafanya mchezo mchezo, hakuna mfungwa ambaye analapalapa kwa sasa hivi. Na tunajitahidi kuweka program kila hatua ya kwamba kuna mpango kazi kabisa ambao umepangwa makini kabisa kwamba kila wanapotoka wafungwa wanajulikana kwamba wanaenda kufanya nini, na tunatathmini kwa kila wiki kwamba ile mikakati ambayo tumeipanga tunajua kabisa kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa, ili kuunga mkono lile swala la rais, wito wa rais wa kusema kwamba tunajitoshesha kwa chakula na pia tunatumia nguvu kazi ya wafungwa kikamilifu.